Mimi niliita Musalia na Weta, nikaambia hii mtu alituchenga, alituahidia barabara, maji, ameruka. Si tuende tuonane naye tumuulize. Musalia muoga, alikuwa anatetemeka namna hii, anasema Omwami, mimi nikiuliza mambo ya Waluhya yangu inaweza potea. Vile mimi niko na yangu, wacha nichunge ile niko na. Haya, nikaita Weta, wewe bwana speaker, hii Kiingereza mingi si tuende kwa Kasongo tumuulize barabara 1000 kilomita iko wapi? Nzoia iko wapi? Dams iko wapi? Wetangula akaniambia, wewe kijana, chunga yako kwa kwanza. Mimi niko speaker na hii Kasongo ni mkali, naweza kwenda kutetea Waluhya yangu ipotee. Mimi nikakuwa mjinga, lakini mjinga mzuri, nikatetea watu yangu, yangu ikapotea. Weta akakosa kutetea watu yake, Waluhya wakapoteza, akabaki na kiti. Musalia akakataa kutetea Waluhya, akabaki na kiti. Sasa mtafuata hao viongozi? Sasa si Eugene Wamalwa wako hapa? Ni dume si dume? Ako msimamo hana? Si gavana anatembea ako hapa? Si Edwin Sifuna iko? Si Kilio ako? Si muko na viongozi? Sasa mtafuata watu wanafuata mambo yao na tumbo zao. Sasa nyinyi watu wangu, my cousins, please tushikane, tutoe hii mtu na sisi tuunde serikali ya ukweli. Yale mambo tutakubaliana ikuwe ni ya kuwafuatilia, na hasa tuweke mambo ya raia mbele, sio hii ya viti ya viongozi. Na ndio mimi nikasema wacha nipoteze yangu, lakini mimi nisimame na watu yangu. Lakini tangu wanitoe nimemkaza. Umeona vile amekonda? Umeona? Nikaze nisikaze? Nihangaishe nisihangaishe?